Mtazamaji wa Ngoma ya Kivu, hujambo? Karibu kupokea ukurasa wa habari Swahili. Nyuma ya kamera tunasaidiwa naye Achiza Katera pamoja naye Jamari Shokano Alemoloto. Tuweze kuanza habari hizi tukipiga jicho upande wa tarafa la Mwenga, nafasi panapoitwa Chibanda ya kwanza, ambapo watoto 4 wa familia moja wameonekana kufariki kisha mmomonyoko wa udongo ulioripotiwa usiku wa jana kuamkia leo 23. Asasi za kiraia eneo hilo kwa kulisadikia linatujuza kwamba watoto 4 wamefariki na wengine watatu kuumia vikali. Ni kwa msaada wa vijana wa mahali pamoja na wakaaji wa Chibanda ya kwanza ndiyo watoto hao wameonekana kupona wale watatu, lakini maskini wengine 4 wamepoteza maisha. Asasi ya kiraia hujulisha kwamba mvua zinazonyesha siku hizi mkoani Kivu Kusini zinakuwa na ripoti mbaya, hasa zaidi katika tarafa la Uvira, Fizi, Mwenga na eneo zingine. Vifo vinakuwa vikiripotiwa kwa ajili ya mafuriko ya maji, mimomonyoko ya udongo na kadhalika. Na tukipiga jicho katika eneo la bonde la Ruzizi ni kwamba upande wa Sange hapana njia tangu usiku wa jana kuamkia leo. Mvua kali zilizonyesha zimepelekea mto huo Sange kujaa sana na hakuna njia, kama tulivyojulishwa na shirika la rahia eneo hilo ambalo linakuwa likiwakilishwa naye Teofile Kidumu, anayejuza kwamba ni lazima viongozi ama mamlaka jimboni Kivu Kusini iweze kutazama mbinu za kutumia kusudi suluhisho iweze kupatikana. Majira ya asubuhi, huku tukipiga jicho katika tarafa la Kabare, wakahaji wa Mugobe wameonekana kuandamana kisha mauaji iliyoendeka ya watu wawili ikiwemo kijana mmoja na baba mkongwe. Hawa waliondolewa maisha na watu wenye kumiliki silaha. Manyatura hao walisepa zao kisha kuendesha mauaji. Wakahaji wa Bugoro waliandamana kuonesha hasira yao kisha mauaji ya watu wawili akiwemo kijana mmoja wa zaidi ya miaka 20 na baba mkongwe aliyekuwa mchuuzi wa mbuzi katika soko la Mugogo. Wote waliuawa usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano 23 Machi mwaka tulimo. Watu hao wenye silaha waliendesha mauaji yao wakiwa wanapeleka silaha upande wa tarafa la Kabare. Asasi ya kirahia eneo hilo inalahumu kutokuja msaada kwa polisi ambao wanakuwa katika eneo hilo. Gilbert Malibuduge anashangaa kuona polisi wa eneo hilo wanashindwa kuleta msaada wakati wanapostahili kuleta msaada, lakini ikihusiana masuala ya watu kutokuelewana wanakuja haraka. Ikibidi kuhusu kodi wanakuja mapema, ikibidi kuhusu masuala ya vurugu, migogo ya mipaka na kadhalika wanakuja mapema. Huyu anaomba vile vile viongozi wa vijiji waweze kubadilishwa, sababu nao hawaeleweki siku hizi. Habari zingine ni kwamba tukirudi hapa mjini Bukavu ni kwamba shirika linalokuja kwa ajili ya msaada linaloitwa kwa jina la Maimona Ndofuso Mahmud limetoka kupana kiwango cha bahasha kwa waasiriwa wa ukimwi kunako shirika Mtakatifu Teresa upande wa Mungu. Kupeana bahasha hiyo ilikuwa faraja kwa waasiriwa hao. Kulikuwa na jumla ya wanaume na wanawake 28 walionufaika na msaada huu kutoka kwa Maimona Ndofuso Mahmudi Foundation. Kwa mujibu wa mratibu wa shirika hili Songa Mkungilwa Lazar, muundo wake ulitoa bahasha yenye kiasi kikubwa cha fedha kwa watu hao wanaoishi na virusi vya ukimwi, njia ya kuwapa faraja ya kimaadili.
Tulipenda tuonyeshe ndugu zetu ya kwamba sisi tuko pamoja nao, tunawatia katika moyo wetu. Hata wengine wanaweza kuwatupa, kuwaachilia, lakini wajue ya kwamba kuna watu ambao wanawajali. Ni kikundi la Fondation Maimona Ndofuso ambao inajitahidi zaidi kuwashika na kuwaelekeza na kwenda nao mpaka mwisho.
Hisia za furaha kwa wanamemba wa shirika la Mtakatifu Teresa wanashukuru Fomandom kwa usaidizi na usindikizi wake kwa watu waliotengwa, fursa kwa walengwa kueleza changamoto zinazowakabili.
Na kama shukrani tunashukuru, tunawashukuru kuona ngisi mnatusogelea na mnasema kama mtaendelea kutusogeza mbele mpaka maisha yetu ya mwisho.
Lakini ya maana asituachilie isikuwe ya mwisho, na mtu asimuchonganishe kushia aseme bale batu biko hivi jushi tulishaachiliwa sana.
Kwa kuwa tulishaachiliwa, hatuna mbele, hatuna nyuma. Ndio vile tunashukuru kuona fondation inatuunga mkono na inatupatia nguvu. Juu tulikuwa tulishazembea, tunaanza jiuliza sasa tufanye aje?
Vile tunasema aksanti sana, na Mungu siyuwe, Mungu abafungulie milango kote kwa mtapiga hodi, mufunguliwe kabisa.
Kumbuka kwamba wakfu huu hutekeleza shughuli kadhaa za hisani katika jimbo la Kivu Kusini. Na kabla tukujie na ukurasa wa michezo ni kwamba shirika Congo Excellence inatoka kupana baadhi ya tuzo kwa wanawake shujaa waliotumika kazi vizuri jimboni Kivu ya Kusini kwa faida ya maendeleo, wakiwemo watumishi wa Mungu pamoja na wapashaji habari. Upande wake, mmoja miongoni mwa viongozi wa makanisa ikiwemo Mont d'Espoir anayejulikana kwa jina la Francine wa Mwabi anasema tuzo hiyo ni faraja, tuzo hiyo ni uhimizaji, ila pia tuzo hiyo ni mojawapo ya njia ya kumuonesha kwamba lazima aendelee kufanya kazi vizuri ili aendelee kusaidia maendeleo na kuinua sauti ya mwanamke jimboni Kivu ya Kusini. Aliojiana na mwenzetu Likilu Sombo.
Ni shukrani tu kwa sababu ya hii kikundi kwa kutuchagua tena. Kwangu nina furaha sana kwa sababu sio ya mara kwanza tunapata tuzo hii. Kwangu ni ya mara nne napata tuzo hii. Watu watarajie kwetu kufanya kazi zaidi ya hii, kwa sababu kupewa tuzo hii sio tu kwamba unapewa tuzo kwa sifa, lakini ni kufanya kazi na kuendelea kufanya kazi. Kwangu mimi nimeona kwamba jukumu limeongezeka tena na limenisukuma nifanye tena kazi zaidi ya vile ninavyoifanya kwa kuweka uso mzuri kwa ajili ya mwanamke wa Kongo na mwanamke wa Sud Kivu kwa kazi zozote zile.
Asante. Alikuwapo mtumishi wa Mungu Francine wa Mwabi ambaye ni kiongozi wa kanisa la Mont de Victoire katika mahojiano na mwenzetu Likilusombo. Kuna wengine vile vile wanawake waliopata baadhi ya tuzo akiwemo Raisa Kasongo ambaye pia ni mpashaji habari kunako Redio Maendeleo hapa mjini Bukavu. Tuweze kuhitimisha na makala ya soka. Imezinduliwa uzinduzi wa kipindi cha mchujo wa kukwania kombe la Kongo mnamo jimbo la Kivu ya Kusini kwenye uwanja wa kandanda mtaani Kadutu. Mechi mbili zilikuwa kwenye mipangilio. Majira ya saa 7:30 timu ya Ruzizi imeonekana kucheza na Mulazo, matokeo goli 1-0 kwa faida ya timu ya Ruzizi. Majira saa 9:30 timu ya Chiriri Sport imeonekana kucheza nayo timu ya Munyago Football Academy toka Uvira, matokeo goli 1 pande zote. Na kesho 24 Alhamisi mwaka tulimo, kuna zingine mechi mbili ambazo zitaendeshwa kunako uwanja huo wa kandanda mtaani Kadutu. Majira ya saa 7:30 timu ya Liangombe toka tarafa la Kabare itaonekana kucheza nao vijana toka Kale, na majira saa 9:30 timu ya Jeunesse Sportive ya Bukavu ex ya Jackson itaonekana kucheza nayo timu ya Tepe Renaissance toka tarafa la Walungu. Mwisho wa matangazo. Ilikuwa heshima kukujia na taarifa hizi kwenye runinga. Mtazamaji, Mungu akubariki.